Chuma hicho kutoka kwa Rajab Zomboko, rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini.
Ni kawaida yetu kwa EastAfricaTV Digital kudili na matukio yote ambayo yana trend kwenye social media. Ya kukaa karibu na sisi kila siku, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @EastAfricaTV. Miongoni mwa watu ambao wana trend sana sasa hivi katika social media, sura ya Zomboko sio sura ya ngeni. Watu wengi kwenye social media wanaiposti picha yake pamoja na video zake. Wenyewe wanasema kwamba mtangazaji mnafiki zaidi Tanzania hii, na akifa moja kwa moja motoni. Sasa tumemtafuta Zomboko tupige naye story muda huu. Mimi naitwa Silva Raka na tuko EastAfricaTV Digital. Zomboko, mambo vipi?
Shwari, lete maneno.
Kwema.
Kwema, mambo anasemaje?
Wanasema kwamba mtangazaji mnafiki zaidi Tanzania sasa hivi.
Sasa mimi naona kama kinyume chake hivi unafiki kusaidia vijana ambao wanakuja, kuwapa moyo, pambana, fanya hivi, ndio unafiki wenyewe ndugu yangu.
Kwa maisha yetu bila unafiki hayaendi kabisa.
Ndio nasemaje, mtu anakuja unamwambia bwana wewe jitahidi, pambana, unaweza ukafanya vizuri. Angalieni wimbo wake huu. Nawaambia kabisa msimhukumu kwa video yake, mhukumu sauti yake, kwa sababu video yake yeye itakuwa ni ya bei rahisi. Sasa wewe mwangalie, anajua kuimba. Sasa nawaambia mwangalie bwana, kula chuma hicho. Watu wakiangalia chuma, alafu ukishaweka vile unavyotaka wewe, basi ndio itakuwa hivyo. Ukishaamua kitu fulani kukiponda, basi akili yako inakuwa wewe ni kukiponda tu. Kwa hiyo unaona mtu mwingine anakaa kwa sababu akisikia kula chuma hicho, basi yeye wimbo hata hajauangalia, yeye tayari ashasema wimbo mbovu. Sasa nafikiri mnafiki sio mimi. Mnafiki ni mtu ambaye kabla hata uwe wimbo hujauangalia unasema wimbo huu mbovu, au unamwambia yule mtu mbovu. Nikwambie tu kitu ndugu yangu. Si umeona kuna video ya Diamond Zuena. Video ile jinsi ilivyorekodiwa ndio ingekuja kwenye Hawavumi na mwanamuziki iko vile vile, alafu mwanamuziki Hawavumi niwaambia watu kula chuma, afu waiangalie wangesema nini? Si wangeisema da video gani hii? Lakini pale kwenye Hawavumi kuna video zingine vijana wanakuja, ukimtoa mwenyewe, ukimweka Diamond au ukimweka Kiba au ukimweka Konde, ukiirusha watu wataisifia vipi? Kwa hiyo ndio tulivyo binadamu, kusifia kwetu tunasifia kwa mtu. Yaani mchezaji sasa hivi akisajiliwa Simba au Yanga anajua tu huyo. Lakini akisajiliwa timu zingine unaona Singida walichukua wachezaji wale wazuri wa Brazil mpaka wamecheza ndio watu wanawasifia. Lakini wale wangekuja Simba au Yanga dunia ingesimama. Ndio ilivyo.
Kwa kumbukumbu yako unakumbuka ni wasanii wangapi pengine walishapita Wavumi lakini wamo na wakafanya vizuri?
Sasa nikuambie kwenye unafiki sasa. Utaniambia wewe mwenyewe au mtazamaji anayetutazama atasema. Kuna siku nilikuwa nakuja kazini kuja kurekodi na producer wangu Sande Temba, tukakutana na kijana mmoja pale. Akaniambia bwana Mzee Zomboko, mimi nimekufuata wewe bwana, nataka unifanyie kipindi na vitu vyangu mimi nataka uvisikilize, ukivisikiliza basi tukavisikiliza pale na Sande. Akamwambia twende. Tukaenda tukamfanyia kipindi. Wewe jamani, nikikwambia sasa hivi wewe mwenyewe utacheka. Comedian JK.
Comedian.
JK, kuna mtu asimjua? Ukiweka watatu yumo, namba 2 yumo, moja yumo. Yeye kishaongea mbele ya Magufuli, mbele ya Mama Samia, mbele ya Kikwete, mbele ya Waziri Mkuu Majaliwa, mbele ya Tulia, mbele, yani wote.
Maana hii is exclusive kabisa.
Nimemtoa mimi.
Kumbe kuna wasanii wakubwa ambao wanatamba tu washapita kwa mshikaji hapa.
Nimemtoa. Nimemtoa kwenye Hawavumi lakini wamo. Kuna mmoja anaitwa King Farao, nafikiri mnamfahamu. Alikuja dogo mmoja, alikuja na rap, kama wewe huwezi kurap bwana, imba, kaimba. Sasa hivi ni mwanamuziki mkubwa wa rumba. Kuna mama mmoja anaitwa Masawe, alikuja na gospel yake akasema bwana, mimi nataka kutengeneza studio hapa, watu wanisaidie nini. Basi akatoa nyimbo zake, watu wakamkubali, katengeneza studio. Sasa hivi anarekodi wasanii wachanga. Kuna mlemavu wa macho mmoja alikuja, yule ambaye alikuja siku ya Mwananchi haoni, yule aliyotoka kuja kuisupport Yanga. Yule alipita kwenye Hawavumi na akaongea pale na akanunuliwa kinanda. Alikuwa anataka kinanda, akanunuliwa kinanda. Yupo mwingine Mankide, yupo mwingine anaitwa Veda, alikuwa anaitwa Veda, alikuwa anapiga saxophone. Baada ya kutoka kwenye kipindi cha Hawavumi moja kwa moja akaenda Big Brother. Irene Veda.
Watu wametoka Wavumi mpaka
Katoka sasa watu si wao wameamua kuangalia upande mmoja.
Sasa ukiangalia upande mmoja utaufuata huo upande mmoja. Kama shabiki wa Simba, Yanga ataifunge goli 10 atakwambia mbovu. Shabiki wa Yanga, Simba ataifunge goli 10 atakwambia mbovu. Si ndo kaamua hivyo? Lakini watu wanatoka na wengine wanatoka, sio kutoka, unajua sio mpaka upate meneja au mziki uwe mkubwa. Kuna mwingine anatoka kwa vitu vingine, unajua. Kuna kijana mmoja sawa na mimi nimekuja hapo nilikuwa sijulikani kabisa, lakini sasa hivi hata mtaani napata heshima, kwenye familia ile kuonekana ITV, kwenye familia napata heshima, yani nimepata heshima. Kwa hiyo vitu vipo vingi ambavyo mtu anavipata kwenda kuja kwenye kipindi, hasa kwenye TV kubwa kama hizi ambazo zimeasisiwa na mtu ambaye alikuwa na utu. Unajua tukiongea hivi vitu lazima tuseme kwamba tumuombee dua mzee wetu Richard Mengi, alale mahala pema peponi, sababu katengeneza hivi vitu ambavyo vinasaidia wengi, kuanzia mimi mwenyewe veve mkubwa. Sasa si ndio hiyo kwenye kipindi hicho hicho sasa.
Hawavumi lakini wamo, lakini mtangazaji sasa hivi anavuma. Huwa unazionaga zile picha kwenye mitandao ya kijamii, picha zako na kuweka wewe na watu wengine kwamba watu wanafiki. Huwa una kitu gani kinakuja kichwani ukiona zile picha zako sasa hivi mtandaoni?
Kwanza kinachonijia kichwani ni kwamba nimefaulu, kwa sababu wakati mimi napewa kipindi mara ya kwanza kabisa na MD Joyce Mwavile, aliniambia ZOMBOKO, nakupa hichi kipindi kwa sababu wewe ni mkubwa, sio kijana. Wasaidia hawa watoto ambao wanalalamika kwamba wakienda kwenye media wananyanyaswa, wanafanywa hivi hivi, wasaidie ili watoke, cheza nyimbo zao, waambie kiungwana, lugha ya kiungwana hivi, uende nao. Basi yale maneno nimeyachukua, nimekwenda nayo vizuri. Sasa mpaka imefika hivi, kwa maana hiyo alichonituma boss nimefanikiwa. Na huko nimewekwa na nani, nimeshindanishwa na nani huko? Si tumewekwa picha mbili, si nimeweka na miradi yayo. Kwa hiyo miradi yayo ametengenezwa na nani? Ametengenezwa na Joyce Mwavile na mimi na Joyce Mwavile. Kwa hiyo ni ushindi wa Joyce kwamba vijana wake wawili wameenda kushindanishwa. Kwa hiyo unaona mtu ambaye anaona na anajua anafanya nini kwa vijana wake na anawaambia nini. Na nikwambie ndugu yangu, usikae tu kuwaponda wenzako, kwa sababu wote nyinyi mmeletwa na Mungu. Sasa wewe unakaa tu, wewe hujui, wewe ondoka. Kuna vijana ndugu yangu wanatoka Kigoma, mtu katoka Kigoma au katoka Sumbawanga kaja Wavumi lakini wamo pale. Anakuja yeye kutoka kule ananijua. Unajua mimi ndio rais wa wachambuzi wa muziki wa dance nchini. Sasa katoka kule anajua kabisa naenda kuhojiwa kule na rais yule ZOMBOKO. Sasa anakija hapa nikimwambia hujui, yule mimi nishamvuruga. Akifika Mwenge anagongwa na gari yule, atakuwa afiki Sumbawanga.
Wewe kuimba vipi, ushafikiriaga kuimba au usha na ngoma zako?
Mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji. Mimi nimeanza kuimba wakati wa Marijani Rajab Da International nimeshaimba, lakini mzee akaniambia bado mdogo, acha kwanza usome. Mimi nishaimba na Double M na Mwinjuma Muumini. Mwinjuma Muumini nimeshakaa Double M pale kama miezi 6, basi nikaacha. Nikaona hela hakuna, nikaona hela hakuna. Basi nikaingia mtaani. Mimi nimefanya sana kazi ya taxi driver. Basi hapa mimi nililetwa na marehemu Isaac Gamba, kanileta hapa kama mchambuzi wa muziki wa dance. Kwa hiyo alinileta. Sasa fikiria Gamba mimi alinileta hapa, nikakutana na boss Deo Rweyunga. Deo akanisikiza siku moja akamwambia Gamba huyu anatufaa. Sasa Deo angeniwekea mimi, angeniambia huyu hafai, mngenioje leo hapa. Akasema anafaa. Kwa hiyo hakuna binadamu asiyefaa. Umenielewa eh? Nakupa mfano, unamjua Max Bushoke, babake Ruta Bushoke. Yule mwanamuziki yule alikuwa na vijana jazi kuimba, wanamuziki wote wakamkataa. Sasa kiongozi mwenyewe Maneti akamwambia mwacheni. Basi akapewa kuimba. Kawa mwanamuziki mkubwa kuliko wale wote walikuwa wanasema hawezi. Umenielewa eh? Ndio vitu vinakwenda. Usimwambie mtu hawezi, mwambie bwana, mwambie tu bwana, hapa wewe fanya hivi, ongeza hichi, twende na hichi, ongeza hichi, mwisho safari unafika.
Kwa muda huu unapokea request ngapi za wasanii kwa siku? Tangu sasa hivi umeanza kufanya vizuri mitandaoni.
Sio za wasanii, maana simu tena. Nashukuru tuna umri umekwenda. Kama ingekuwa umri wenu Saa hizi ningekuwa nashinda kidimbwi. Pisi zingekuwa zinanivuruga. Lakini sasa umri, unajua umri ukienda bwana na mambo kidogo yanakuwa mazuri. Hasa ukiwa maana usikue bichwa tu, ukue bichwa likuwe na akili ikue. Sasa ukiwa kila siku unakuwa mdogo itakuwa kusumbuliwa na sumbuliwa na interview watu wanataka sehemu nyingi. Yani
Kufikiria siku moja waache wavume sasa udili na wasanii wanaovuma yani, sasa ukao upige nayo story wale wanaovuma yani.
sasa wale waishavuma sasa chuma kitakwenda wapi? Huku huku, kwa sababu mimi hapa mimi si niko kazini na nimepewa kazi. Alionipa kazi ana maono, ameona kabisa huyu atafaa kwa kazi hii. Kwa sababu wanaovuma mimi nadili nao, mimi sina kipindi cha radio cha muziki wa dansi. Kule nafanya muziki wa dansi wa muziki wa dansi la Tanzania. Kila siku mimi saa 3, saa 4 mpaka saa 7, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi niko humu. Mimi unajua kwenye jengo hili ndo wa mwisho kutoka siku zote. Nyote mnaondoka huko. Mimi naondoka saa 7. Kuna mtu anaondoka saa 7 huko. Mimi naondoka na dansi langu, naondoka saa 7 usiku. Kwa hiyo muziki wa dansi wa wakubwa mimi nao na ndio rais wao huku watoto. Na kwa hiyo mimi muziki naujua mpaka najiogopa.
Watoto wako sasa hivi wakikuona labda vile ambavyo una trend mtandao unafanya nini, wana lipi la kusema?
Kwa mfano kama na mwanangu anaitwa Halima ZOMBOKO. Sasa hivi haitwi Halima ZOMBOKO tena, anaitwa Halima Kula Chuma. Anafanya kazi kati hapo. Kwa hiyo anaitwa Halima Kula. Wote wanaitwa Kula Chuma, Rama Kula Chuma, Side Kula Chuma, Nasra Kula Chuma, Mariam Kula Chuma, na mjukuu wangu anaitwa Master Kula Chuma. Kwa hiyo wao wanafurahi. Kwanza hivi vidude vyenyewe hivi wameanza kunirushia wao. Baba unaona? Baba unaona? Ila nimegundua kitu kimoja bwana, mtandao una nguvu. Ukifanya kitu cha kipuuzi bwana utakuwa hulali, unaweza ukajinyonga. Kwa hivi vitu nilivyoviona sasa, ningekuwa nimefanya vitu vya ajabu singekuwa mtihani. Lakini yote kwa yote nashukuru.
Tuambie kwamba unaimba, hebu tupe ladha kidogo zamani jinsi ambavyo ulikuwa unafanya.
Unataka ladha? Ladha bwana, maana mic lazima ushike bwana. Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, ya kuwa uwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Na washukuru wazazi wangu wakati wote. Ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri. Sasa naishi na watu vizuri. Huku nilipo IPP sina ndugu, lakini kutokana na ushauri wenu wazazi wangu najiona kama niko Marumbo, najiona kama niko Mbezi Kidete. Mwenda tezi na Marija Ungamani alisema sana mama, dunia tambara bovu kuna asali na shubiri, ujana kinga na nuru bwana.
Intro za kula chuma jifagilie mwenyewe.
Kula chuma hicho kutoka kwa Rajab Zomboko, rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini. Napatikana hapa hapa kwenye majengo ya IPP. Kula chuma hicho.
Bana, mimi nikushukuru sana, shukrani kwa muda wako. Unafanya vizuri sana.
Mimi nashukuru kama nilivyozungumza awali, nashukuru sana, nashukuru watu wengi. Na kitu kingine ambacho mimi kinanifurahisha, unajua si wanasema mimi ndio mtangazaji mnafiki kuliko wote, ila kitu kingine ambacho mimi kwangu hawajui kuliko wote, mimi katika jengo hili mimi nafikiri ndio mtu ninayependwa kuliko wote. Tukiingia humu ndani, maana mimi nikiingia getini, kuanzia walinzi pale, wafyagiaji, watu wa usafi hao, wafanyakazi wa huko East Africa, au kweli ndio wani sijui wapi, wote yani mimi sijawahi hata siku moja kununiwa hata na mtu mmoja. Kwa hiyo hili jengo yani mimi najivunia sana kuwa humu na bado nipo sana humu. Ila vile vile yote kwa yote tumuombee dua tu mzee wetu Reginald Mengi, Ambaye angeamua si angeweka tu hata angefuga ng'ombe humu na mbuzi, lakini ameamua kutengeneza hivi vitu ambavyo vinatusaidia sisi na familia zetu. Na niwaambie tu watu, ukikaa sehemu ukiondoka usipatukane. Sifia kule ulipokwenda, huku ulipoondoka usitukane.
Shukrani.
Naam, nashukuru.